Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Natumai hali yako ni shwari popote ulipo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na mlahaka katika kipindi Mawimbi ya Lugha. Ndipo mkoko unaalika maua na awali yote naitwa Kaka Okelo Kevin. Leo hii tutakuwa tunaangazia maudhui katika riwaya Kidagaa Kimemwozea ambayo imeandikwa na Profesa Ken Walibora. Kwa hivyo ikiwa una swali au maoni, sema nasi kwenye ukurasa wa Facebook. Kwa hivyo moja kwa moja nawageukia wageni, nikianza nawe Mwalimu Jasper. Asalamu alaikum.
Naam, alaikum salam. Na, njema kabisa, japo ndo tumefunga shule hivi sasa, tupo kwenye likizo ndefu niseme hadi Januari tarehe 3 wakati ambapo tutakuwa tunarudi shuleni.
Habari ya wami? Naam. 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 Mtihani umekuwaje KCPE na KCSE?
Mtihani wa KCPE watu wengi hawajalalamika.
Naam.
Vile vile KCSE pia wanafunzi wengi hawajalalamika, japo kuna wale ambao walilalamikia ufahamu katika karatasi ya pili kwamba ufahamu wenyewe ilikuwa nadra sana kuelewa ule ufahamu jinsi ulivyokuwa. Lakini tunatarajia kuona jinsi matokeo yatakavyokuwa mwishoni mwa mwaka huu.
Naam.
Naam.
Kisha tunaye Mwalimu Rioki Moindi, nadhani nimetamka vizuri, shule ya upili ya Sadi.
Naam, naam.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru kwa kufika, na mimi ni mwalimu sababu umesema shule ya upili ya SAD.
Naam.
Ningependa kusema kwamba mwaka huu wanafunzi wa kidato cha nne kwa kweli wamechangamkia mtihani karatasi ya kwanza na ya pili, na hivyo basi tunabakia na karatasi ya tatu, na ndio maana tuko hapa na tutaweza kuangazia maudhui katika Kidagaa Kimemwozea.
Naam. Mwanzo kabisa mtazamaji angependa kujua au mwanafunzi anayetazama angependa kujua maudhui ni nini? Naam.
Kwa jumla ningependa kusema kwamba maudhui ni yale maswala ama mambo ambayo mwandishi anazungumzia katika kazi yake, na kutegemea na kitabu chenyewe panaweza pakawa na maudhui mbalimbali ama yale mambo ambayo yanazungumziwa na waandishi katika kazi zao, na mambo hayo huwa ni yale mambo ambayo yanaathiri jamii kwa njia moja kwa moja ama njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Kwa mfano katika karne ya 21 utapata kwamba waandishi wengi ambao wameandika vitabu, maudhui yatakuwa yanazunguka uongozi bora, uongozi mbaya, ukatili pamoja na uozo katika jamii miongoni mwa maudhui, ikilinganisha na karne nyingine kama karne ya 20 ama 19 ambapo utapata maudhui yalikuwa yakilenga haswa juhudi za ukombozi za Waafrika kutoka kwa wale wakoloni wazungu.
Naam.
Kwa hivyo kutegemea na jamii ama kutegemea yale masuala ambayo yanaathiri jamii, basi mwandishi ataweza kuwa anaibua mambo yale ambayo yanaathiri jamii. Kwa mfano nchini Kenya hivi sasa, miongoni mwa masuala ambayo yanaathiri jamii ya Kenya ni ufisadi.
Naam.
Kwa hivyo mwandishi anaweza akaandika kitabu chake akabuni wahusika na pia akawa anazungumzia ufisadi ama mhusika fulani alitenda ufisadi ili kuakisi mambo ambayo yanafanyika katika jamii ya hivi sasa.
Naam.
Miongoni mwa masuala mengine ambayo yanaathiri jamii hivi sasa ni uongozi mbaya ama ukatili wa viongozi.
Naam.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maudhui ambayo utapata katika vitabu vya fasihi katika karne 21.
Naam.
Naam.
Asante. Maudhui kwa kweli ni maswala ambayo yanashughulikiwa katika kasi fulani ya kifasihi, na tujuavyo ni kwamba tuna riwaya, tuna tamthilia, tuna ushairi na kadhalika, kwamba katika kazi hizi zote ambazo zimeandikwa kuna mambo ambayo kwa kweli mwandishi anayalenga, na anapoyalenga mambo yale anayatoa katika jamii na jamii ambayo ni halisi hivi kwamba yanamulika mambo ambayo yanatendeka katika jamii. Yanapomulika basi na hadhira inakuwa kwamba inaweza kufaidika kutoka pale. Jinsi ambavyo mwalimu Ondimu amesema ni kwamba kwa kweli fasihi kwa sababu ni kioo cha jamii, kwa kweli maudhui yanatoka pale, na maudhui yanapotoka pale yanazungumzia ama yanahusu mambo ambayo yanatendeka katika jamii. Mambo yenyewe yanaweza nikawa kwa mfano hapa Kenya siasa, inaweza ikawa ni uongozi mbaya kama amesema, inaweza ikawa ni ufisadi, inaweza ikawa labda ni uozo katika jamii na kadhalika.
Naam. Sasa naomba tuingie moja kwa moja kwenye riwaya hiyo ambayo mwalimu umeipakata.
Naam, jinsi ulivyosema tutakuwa tunajikita katika Riwaya hii ya Kidagaa Kimemwozea ni riwaya ambayo imeandikwa na Profesa Ken Walibora.
Naam. Naam.
Huwa anasema kwamba nadhani alichukua miaka 29 kuandika riwaya hii ambayo itakuwa inafanywa mara ya mwisho mwaka ujao, kwamba wale wana kidato cha tatu wa mwaka huu wataifanya mwaka ujao. Katika riwaya hii ya Profesa Walibora amezungumzia mambo mengi ambayo yanaathiri jamii ya sasa ambayo tunaita ni maudhui, na riwaya inaweza ikawa na maudhui mengi sana, zaidi ya 50, kutegemea dhamira yako unapoichambua, lakini tutajikita katika yale maudhui makuu ambayo yanapatikana katika riwaya hii ya Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Maudhui ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni maudhui ya ukatili. Ukatili ni ile hali ambapo mtu anakosa ubinadamu ama anakosa utu, anatenda mambo ambayo hayafiki binadamu yeyote.
Naam.
Na tukiangalia baadhi ya mifano katika riwaya Kidagaa Kimemwozea ya ukatili, tunaanza na mhusika mkuu mwenyewe ambaye anaitwa Mtemi Nasaba Bora. Huyu Mtemi Nasaba Bora ni kiongozi wa eneo ambalo linaitwa Sokomoko, na pale tunaona mwandishi anajenga mandhari ambayo wananchi wamenyanyaswa sana, hawawezi wakawa na usemi wa kuzungumzia kuhusu uongozi wa yule kiongozi. Mwandishi anatuambia kwamba wanasokomoko waliogopa, na anasisitiza kwa kusema kwamba waliogopa kuogopa, kumaanisha kwamba huyu ni kiongozi ambaye alikuwa ameogopwa sana.
Naam.
Mfano wa kwanza wa ukatili ambao tunaona huyu kiongozi anafanya, kuna mahali ambapo tunaambiwa kwamba kuna wakati huyu kiongozi Mtemi Nasaba Bora alikuwa amenunua gari jipya na akaamua kununua nyama ya nguruwe ili kusherehekea ule mjo wa lile gari lake jipya. Lakini mwandishi anasema kwamba kwa bahati mbaya paka akawa ameila ile nyama ya Mtemi Nasaba Bora ambayo alikuwa amenunua kusherehekea mjo wa gari lake jipya.
Naam. Naam.
Mwandishi anasema kwamba Mtemi Nasaba Bora alichukua yule paka akamfunga kamba shingoni na kumning'iniza kwenye gari lake, kisha kuendesha hilo gari kwa kasi. Yule paka akawa amesagika vipande vipande.
Naam.
Tunaona kwamba huo ni ukatili wa moja kwa moja, kwamba kwa sababu paka amekula nyama yako ambayo ulikuwa umenunua kisha ukamuua huyo paka, sidhani kwamba hilo ni jambo la kibinadamu.
Naam.
Alafu mfano wa pili kuonyesha ukatili, kabla nimpe mwenzangu nafasi, kuna mahali ambapo tunaona katika tamthilia kwamba Mtemi Nasaba Bora alimsingizia mhusika fulani anaitwa Yusufu kwamba Yusufu aliweza kumuua baba yake, na tunajua Mtemi Nasaba Bora ndiye aliyekuwa amepanga njama ya kuua baba yake Yusufu.
Naam.
Kwa hivyo pale ambapo Mtemi Nasaba Bora anasingizia kwamba Yusufu ndiye aliyekuwa amemuua babake, kisha anapelekwa jela kwa kosa ambalo hajalifanya, bila shaka huo ni ukatili ama dhulma.
Naam.
Naam, asante.
Ndio.
Na nikiongezea ni kwamba Mtemi Nasaba Bora anaonyesha kwa kweli ukatili wa hali ya juu anapomvumania Amani katika chumba chake na kumchapa kiwango kwamba anakaribia kufa, kwamba hamuonei huruma wowote hata anapoendelea kumchapa hadi kiwango cha kumuumiza. Pili, kuna naam.
Hapo hivyo nadhani hapo hivyo amesema kwamba Mtemi alimfumania Amani katika chumba chake wakiwa pamoja na yule mke wake Bi Zuhura,
Naam.
Naam.
kwamba huyu kiongozi alidhani kwamba yule mke wake alikuwa akimwendea nje.
Naam.
Kwa hivyo alipompata Amani katika chumba chao cha kulala akasema, alhamdulillah, leo nimekushika ukiwa na huyu mfanyakazi. Naam.
Naam.
Asante sana kwa kuliweka hilo hali nzuri kabisa. Pili ni kwamba Mtemi Nasaba Bora anashiriki mapenzi na msichana ambaye yuaitwa Lowela, na anapozaa mtoto kwa kweli Mtemi mwenyewe hawajibiki kama mzazi, anamchukua yule mtoto na kisha anamtupa langoni kipandani ambapo Amani anaishi. Na inaonyesha kwa kweli ni hali ambayo ni ukatili, kwa sababu kile kitoto kwa kweli hakikuweza kuwa na uwezo wowote wa kujisaidia na hivi kwamba kingefariki pale langoni. Labda niingie katika maudhui ya pili ni kwamba naam.
Na kabla hujaingia vile vile kuhusu hayo maudhui ya ukatili, ni kwamba hata huyu mtoto anapopelekwa hospitalini nesi wanakataa kumhudumia wakisema kwamba hiyo ni siku ya kupumzika.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo hicho ni kiwango ambacho kwa kweli kinadhihirisha hali ambayo ni ya ukatili katika uongozi wa mji wa nchi ya Tomoko na haswa katika mji wa Sokomoko. Katika
Na pia wale askari wa Mtemi wanawalazimisha watu kuhudhuria mikutano, kwa hivyo pia ule ni ukatili.
Naam.
Naam.
Kwamba kuhudhuria mikutano ya Mtemi ilikuwa ni lazima.
Lazima kila mtu aweze kuhudhuria.
Naam.
Kiwango kwamba hata wakati ambapo kwa kweli Madhubuti alipokuwa anapanga safari ya kwenda kusoma pale Urusi, watu wanasurutishwa kwamba lazima ukafanya nini, ukachangia katika mchango wake ili aende kusoma pale.
Naam.
Naam.
Na pia tukizungumzia huyu kiongozi Mtemi Nasaba Bora, mwandishi alituambia kwamba Mtemi Nasaba Bora alimpa mke wake wa ndoa ambaye ni Bi Zuhura talaka kwa tuhuma za kuwa na uhusiano na huyu mfanyikazi ambaye alikuwa anaitwa Amani.
Naam.
Kwa hivyo ni ukatili kwamba mwanamke anapewa talaka bila sababu ambayo ni sababu maalum ama ni sababu halisi. Na vile vile tunaona ukatili pale ambapo kuna huyu mchezaji ambaye ni maarufu sana katika eneo la Tomoko ambaye alikuwa anaitwa Cheche Makweche. Aliletea nchi ya Tomoko sifa nyingi alipokuwa akichezea mpira. Lakini mwandishi anatuambia kwamba Cheche Makweche ilifika mahali akaweza kuvunjwa fupaja lake. Na mwandishi anatuchorea taswira ya utepetevu kwamba hakuna mtu ambaye alitaka kumpeleka yule Cheche Makweche hospitalini. Hadi mwanahabari mmoja wa gazeti alipomtembelea yule Cheche Makweche, na pale kwenye gazeti mwandishi anasema kulikuwa na kichwa "Nimekuwa ganda la mua, asema Cheche Makweche", kwamba alipokuwa akichezea timu aliipa Tomoko sifa nyingi, lakini hivi sasa ni mtu ambaye hajiwezi kimaumbile. Hakuna mtu ambaye anampeleka hospitalini.
Naam.
Na tunapozungumzia maudhui tumesema ni maswala ambayo yanaathiri jamii. Kulikuwa na yule mwanadada ambaye alikuwa ni mwanandondi, aliletea Kenya sifa nyingi sana. Alikuwa anaitwa Conjestina Achieng, sijui kama unamjua.
Naam. Namjua.
Conjestina Achieng ni mwanadada ambaye aliletea Kenya sifa nyingi kwa kushiriki kwenye ndondi. Lakini tunaona wakati ambapo aliwehuka ama akili yake ikawa si nzuri jinsi ilivyokuwa awali, serikali haikumshughulikia Conjestina Achieng hadi mke wa waziri mkuu nchini Kenya, mke wa Raila Odinga ambaye ni Ida Odinga alipomtembelea huyu Conjestina Achieng katika mtaa wa mabanda wa hapa Mukuru na angalau kumpeleka hospitali.
Naam.
Hadi sasa hakuna mtu ambaye anashughulikia hiyo familia. Kwa hivyo huo ni ukatili ambao mwandishi Ken Walibora anazungumzia katika riwaya yake ya Kidagaa Kimemwozea.
Naam. Mwalimu.
Naam, labda nikiongezea ni kwamba Mtemi Nasaba Bora anafanya mipango ambapo hivi kwamba ananyakua shamba la ekari 270 hivi kwamba mtu kauawa, kwamba ni msomi mmoja aliyenunua kakwenda pale London kufunza, kisha anarudi, mipango inafanywa hata kabla kufika katika uwanja wa ndege anauawa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni kwa kweli ni ukatili. Kadhalika katika hali ya uhalisia katika jamii yetu ni kwamba kuna mipango inafanywa kwa kweli na tunaiona hivi kwamba mtu ambaye ana mali nyingi anauawa, kisha mali yake anafanya anachukuliwa. Kwa hivyo kwa kweli maudhui ni mambo ambayo katika jamii ilivyoandikwa na Bwana Ken Walibora.
Naam. Mwalimu Jasper, sijui ikiwa kuna maudhui mengine.
Naam. Nimalizie kwenye maudhui ya ukatili kabla tuende mapumzikoni.
Naam.
Katika riwaya kuna mwalimu pale ambaye anaitwa Mwalimu Majisifu. Mwalimu huyu alikuwa na watoto, lakini watoto hawa walikuwa na mapungufu ya kimaumbile, walikuwa na matatizo ya kiakili. Kuna mahali ambapo mwandishi anatuambia Mwalimu Majisifu walipolala na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Dora, yule Dora aliweza kujifungua watoto ambao walikuwa walemavu. Na Mwalimu Majisifu badala ya kama mzazi aweze kuwakubali wale watoto japo walikuwa na maumbile, matatizo ya kimaumbile, anachukua wale watoto na kutaka kuwatupa majini ama ndani ya maji.
Naam.
Huo ni ukatili.
Naam.
Mtoto awe mlemavu au awe ni mtoto ambaye amezaliwa vizuri, mtoto ni mtoto. Kwa hivyo hiyo hali ya Mwalimu Majisifu kutaka kutupa watoto wake majini kwa sababu ni walemavu inaonyesha ni kukosa utu ama inaonyesha ukatili.
Na vile vile tukiangazia Mwalimu Majisifu aliweza kumlaumu Dora kwamba yeye ndiye aliyekuwa chimbuko la huko kuzaliwa kwa wale watoto walemavu. Na Mwalimu Majisifu aliona ni kama huyu Dora alikuwa amelaaniwa, ndio maana aliweza kupata wale watoto walemavu. Tunaona ni kama ni taasubi ya kiume au ni ukatili, badala ya kuweza kushirikiana na mkeo wewe wamlaumu.
Naam.
Naam.
Wacha tumeze mate, tukirejea tutakuwa tunadadavua maudhui zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha. Tunaangazia maudhui katika riwaya Kidagaa Kimemwozea ambayo imeandikwa na Profesa Ken Walibora. Kwa sasa nakuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha.
Mbele yenyu ni Kantola Nyanje kutoka shule ya msingi ya Blessed Pavel, tayari kuwakariria shairi yenye mada walimu. Asubuhi nimeamka, jogoo wamewika, mkoba na ushika, barabara na chanika, lengo langu kufika shule ni hakika, walimu wangu wanasifika, hongera na wavika. Darasani nimetulia, mwalimu yuaingia. Hamjambo wanafunzi? Hatujambo mwalimu, shikamo. Daftari namtolea ili aweze kusahisha. Walimu wangu wanasifika, hongera na wavika. Hisabati somo la kwanza nalipenda, nywa king'eng'e na kisuza, alimradi nikiwahi. Kiswahili kitukuzwe, walahi na kituzwe. Walimu wangu wanasifika, hongera na wavika. Sayansi naitunza na inyo kistaftahi. Somo la dini najifunza, akilini nijue. Somo la jamii najifunza, akilini nisijipunje. Walimu wangu wanasifika, hongera na wavika. Shabash.